Mwenye dhambi ama si mwenye dhambi? Je, ni muasi ama sio muasi? Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8. Yohana anasemaje hapo? Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, tunajidanganya, tunajidanganya wenyewe, tunajidanganya wenyewe. Na Zaburi ya 14 mstari wa 2 na wa 3. Zaburi ya 14 mstari wa 2 na wa 3. Pale mwimba Zaburi anasema Mungu alichungulia toka mbinguni kuwaona wanadamu ili amuone nani ambaye ni mtakatifu. Lakini aliona wote wamepotoka, wote wameoza, naam hakuna anayetenda jema. Ni huyu mwanadamu huyu, mwanadamu huyu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu ni mwenye dhambi. Na Yesu anazidi kutueleza kwamba wote ni wenye dhambi. Maelezo yake tunayakuta pale ambapo wanaume walimfumania mwanamke wakampeleka mbele za Yesu kumshtaki. Bila shaka walimletea mashtaka mengi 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 mengi, wakifikiri kwamba Yesu atamhukumu. Lakini Yesu alisema yeyote ambaye hana dhambi na awe wa kwanza kufanya nini? Kumtupia jiwe. Biblia inasema wakaondoka wote, hakubaki hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kila mmoja alijitafakari, alionya kwamba ana dhambi. Kila mmoja alitafakari. Ndivyo neno linavyotufundisha, wote ni wenye dhambi, wote ni wenye dhambi. Na ukubali kwamba ni mwenye dhambi, itakusaidia katika safari ya wokovu. Kwa sababu usipokubali kwamba ni mwenye dhambi, hutapata nafasi ya kutubu. Unajihesabia haki wakati haki huna na hautakuwa nayo. Ni mpaka uhesabiwe haki na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu mwanadamu huyu ni mwenye dhambi. Mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano kwa sura ya Mungu ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanadamu ni mwenye dhambi, na kwa kuwa Mungu anampenda sana huyu mwanadamu, aliweka utaratibu wa kumsafisha dhambi zake, kwa sababu dhambi ni uchafu mbele za Mungu. Dhambi ni uchafu mbele za Mungu, na chochote kilicho kichafu hakiwezi kikakaa pamoja na Mungu hata siku moja. Kwa Mungu aliweka utaratibu toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Agano la Kale alitumia damu ya wanyama kuwatakasa wale watu wake ili wawe safi, waendelee kushirikiana na Mungu katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi chetu cha Agano Jipya, Mungu hajatumia damu ya mafahali au damu ya wanyama, ametumia damu ya nani? Ya Yesu Kristo kutusafisha dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatua ya kwanza ujitambue kwa wewe ni mwenye dhambi. Ndio hatua ya kwanza, ujitambue. Hatua ya pili, utamani kusafishwa dhambi zako, maana wewe ni mchafu. Unapoitwa mwenye dhambi ni mchafu. Ni sawasawa na wewe nguo ukivaa zikichafuka unatamani uzifanye nini? Uzisafishe.
Ndivyo na wewe utamani katika maisha yako kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninaomba Mungu unisafishe, unitakase, niwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana tena katika waraka wake ule mlango wa kwanza mstari wa 9 nasema, tukiziungama dhambi zetu kwa kweli, yeye ni mwaminifu atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na